Mi nafikiri hata hiyo sita yenyewe Dodoma Jiji inawezekana kwenye vyumba vya kubadilisha wamekaa wamemshukuru Mungu wamefungwa sita.
Kwa sita zile.
Yes, walikuwa wanafungwa hata 10. Yani akiuhalisia yani kabisa.
Wangeweza kufungwa 10.
Yes, walikuwa wanaweza kufungwa hata 10 yani. Umeona? Licha ya kufunga mabao sita bado unaona yani kuna chance ambazo Simba walikuwa wanastahili kuscore. Umeona? Kwa sababu kama umemaliza game una mashuti yaliyolenga lango 15, yani pengine nafikiri inawezekana ndo game ambayo ina mashuti mengi zaidi yaliyolenga lango kwa timu moja. Yani one side inapiga mashuti mengi zaidi 15. Dodoma Jiji hana hata shuti moja iliyolenga lango naye dakika 90. Kwa hiyo unaona yani kwa mashuti 15 kwa attacking kama ya Simba unaweza ukasema fresh, tumejitahidi yani. Umeona? Tumecheza vizuri kwa kufunga mabao sita. Kwa maana tungeweza kupigwa zaidi ya hizo alafu ikawa ikawa aibu zaidi.
Ikawa mbaya zaidi.
Yes, ukiangalia na kaliba ya Simba yenyewe, kwa sababu unajua unaizungumzia Simba ambayo kwa current miaka hivi karibuni ndio timu ambayo yani wao kufunga zile over 6 ni kitu cha kawaida. Tunakumbuka Costa ashachukua chuma nane mara moja.
Coast, eh?
Yes, Costa ashachukua chuma nane. Yule kuna timu ilikuwa 12 shooting ashachukua chuma nane ule msimu wa mwisho anashuka daraja. Umeona kwa ni kitu cha kawaida ukiingia kwenye mfumo kupigwa hizo nane sijui wiki hiyo ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo pengine Dodoma Jiji wao wanaweza wanakaa wanasema tunashukuru tumefunga.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Yes, na performance wise ili kiuhalisia unaweza sema dakika 20 za mwanzo labda Dodoma Jiji walijitahidi sana, ile energy ya kuzuia ilikuwa kubwa sana, lakini kadi game ilivyokuwa inaendelea ku take time, hususan baada ya kufunga goli la kwanza, unaona kabisa there is no way hao jamaa wanaweza wakasustain.